Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza la waheshimiwa madiwani, ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa ya mikopo inayotokana na 10% ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa wajumbe, Serikali ya awamu ya sita kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitangaza kurejeshwa kwa mikopo inayotokana na asilimia 10 ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Itakumbukwa mnamo mwezi Aprili 2023 serikali ilisitisha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutokana na kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika utoaji na usimamizi wa fedha hizo, hasa katika upande wa marejesho. Mheshimiwa wajumbe, katika kuboresha utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa vikundi hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imezifuta kanuni za mwaka 2019 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2021 na kutunga kanuni mpya za mwaka 2024 za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuweza kuwezesha kufikiwa kwa malengo yaliyokusudiwa katika utoaji na usimamizi wa mikopo. Hivyo mikopo itatolewa sasa itazingatia sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mwaka 2024. Hata hivyo, marekebisho haya hayataathiri kabisa urejeshaji wa mikopo iliyotolewa kabla ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kwa mwaka 2024. Walengwa wote watawasilisha maombi ya mikopo kupitia mfumo unaojulikana kwa jina la Wezesha Portal. Baada ya tangazo la mkopo kutolewa na ofisi ya mkurugenzi, maombi haya yatachambuliwa na kamati zilizoundwa kwa ngazi ya kata hadi wilaya na kupata vikundi vyote vyenye sifa ya kupata mkopo. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, tunawatumia kwenye vishikwambi kamati zote ambazo zitapitia mchakato mzima wa mikopo, lakini itakuwa inaonyesha wajumbe ambao wanatakiwa kuwepo kwenye hizo kamati kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, lakini pia tutakuwa tuna kamati ya uhakiki wa mikopo ambayo itakuwa ngazi ya wilaya ambapo mwenyekiti wake atakuwa ni katibu tawala wa wilaya, lakini pia tutakuwa na kamati ya uratibu wa mikopo ya ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vishikwambi tutaona hizo kamati, kwa hiyo tutawafahamu wajumbe na tutaweza kuendelea kufuatilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha na ninaomba pia niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kipindi chote ambacho walikuwa wakiendelea kusimamia na watu wenye ulemavu, na niwaombe hata sasa tunavyoendelea kutekeleza, japo kanuni imebadilika, basi tuendelee kuwasimamia, lakini pia kuvifuatilia vikundi vyetu kuhakikisha kwamba wanapopata fedha basi wafanye ile shughuli inayotakiwa kufanyika, kama ni biashara au ni labda ni chochote wanachotaka kukifanya ambacho kitawaingizia kipato, ili kiweze kwanza kubadilisha maisha yao, lakini pia waweze kuwa na uhakika wa kurudisha fedha hizi za serikali ili ziweze kuwasaidia vikundi vingine.